What if the agreement says 1.5 acres and the surveyor did title deed of 1 acre according to the shamba measurements? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, ndio maana unahitaji wakati unaponunua shamba, unahitaji surveyor akuje ya confirm yenye chenye iko kwa digital records na yenye iko kwa ground iko salama. Ujue discrepancy wanga ni as long as maybe surveyor umetoa hiyo copy of the copy of, let's say, certificate of lease. As long as uko na hiyo copy of the lease, alafu uko na barua ya kanjo ina confirm ume clear the land rates and rent, land rates and rents, alafu tumejaza ile form ya kwenda kwa survey board. Survey board wana approve as long as waone njia zimewekwa salama, huwa wana approve. Lakini sometimes utakuta huu client bei uliuziwa ya 1.5 acres, lakini kwa ground ilikuwa eka moja, kwa sababu surveyor lazima tutumie geographical coordinates. Ndio maana unakuta agreement, sales agreement uliandikia na 1.5 juu ni tu mlikuwa mnasema, na tujue kuna challenge ya surveyor wa kitambo. Ujue especially kama shamba ni kubwa, walikuwa wanatumia tape measure, na tape measure wanga ni kama 100 meters. So after every 100 meters tape measure wanahamisha tena, after 100 meters tena wanahamisha tena. Ndio, na tena challenge ilikuanga wakati place yenye kuna curvilinear. Curvilinear ni barabara, kama ukiangalia shago, barabara uanga iko straight, uanga zinaenda ziki coil coil, ziki coil coil, ziki coil coil. Pia mto, most of the shamba za freehold huwa unakuta juu ni barabara, chini yake kuna ka stream ama kuna mto. Pia mto huendangi straight, mto inatumia gravity, so lazima iende na the geographical contours iende venye zina elevate, venye zimepangana, ndio maana mto haiwezi kuwa straight. Lakini ukiangalia kama the current land in registry index map kama za Nairobi County, utapata shamba plot zote utaona ziko straight, zimewekwa zote straight straight. Pia nini, pia kama za Joska na Kamulu kwenye place unakuta ni certificate of lease, unakuta plot ziko straight, ziko straight juu zimestreamliniwa. This is one of the importance why you need a surveyor, juu usijikute obvious huyu alilipa shamba ya 1.5 na ndio ameandika kwa sales agreement, lakini wakati surveyor alikuja kutoa title deed alitoa ikiwa eka moja, kwa eka moja, kwa sababu kwa ground ilikuwa eka moja na lazima angetumia geographical coordinates. Na hapa in this case scenario, heko for the surveyor ya inamaanisha alifanya due diligence na ndio maana ujue wakati surveyor anakuja kuna vipimo nyingi sana. Kuna kama ni cadastral inahitaji urban planner certify pia nini, pia lazima hizo computation zenye zinakuwa pale lazima aeke hizo picking data, the datum, consistency check, northings and eastings, lazima nini hizo the datum lazima aeleze ni gani, pia lazima aeke the working diagram. So kwa cadastral ujue mambo wanga ni mingi, na hizo mambo mingi wewe client wewe unagharamia hizo mambo mingi, lakini at the end pia zinasaidia na zinasaidia in which way? Unakuta your area yako, kama area yako itakuwa vyenye ifaavyo. So I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So kama unataka hustle yote ya survey, kwanza land succession, land subdivision, land transfer, kuchora mutation form na kuiapprove, kama ni cadastral tunaanzanga na scheme plan, scheme plan ili tunaweza kutoa the survey plan, survey plan ili tunatoa the deed plan. Hizo ni kwa certificate of lease. Kama unanunua shamba yako, nitakusaidia kufanya land search. Kama pia umenunua shamba yako, ni vizuri to confirm the four beacons, to confirm with geographical coordinates ziko salama. Kwa sababu tulisema title deed kama ya 100 feet by 100 feet itasema 0.09 approximate. So huwezi jua kama shamba yako ni 100, 110 by 97, pia inaweza kuwa 90 by 113, as long as area ikuwe salama. So ili usijikute umejenga kwa neighbor juu nyinyi mlidhania shamba juu Broker akikuuzia atakwambia ni 50 by 100, lakini ukikuja kwa ground, title deed hakuna mahali inasema hizo. So ni muhimu we define our boundaries vyenye inafaa kuwa na gharama nini, hakuna gharama kubwa. In fact, hizo gharama zote za survey huwanga ni cheap sana. Kama hiyo ya kuconfirm your beacons is only 3K, 3000 per beacon. Alafu kama uko mbali itabidi umesettle facilitation fee ya survey, ya Njogu Surveyor akuje kwa ground na arudi. So pata namba yangu, share kwa rafiki mwenye ako na shida, na ukipata plot yako usiende tu kujenga ovyo ovyo, fanya due diligence. Due diligence unatumia kama 10,000, alafu utakuanga stress free. Alafu uliza ambao wamenunua shamba bila title deed, ile stress wanga wako nayo, wanapitia kagumu na inakuwa ngumu na nini nini, ujue tuko 2024 na ni era ya Gen Z. So wa ambao nini, wae mwenye unauza shamba bila title deed, haitawezekana. Hakuna Gen Z ambaye ni follower yangu ata nini, atasikiza, atakuja kuingia box yako. Thank you.